Hatimaye penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu limefika tamati na mahusiano haya yamemalizika vibaya sana. Katika mahusiano ambayo Diamond Platnumz amekuwa nayo, mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz yamemalizika vibaya sana. Na pengine hii inaweza ikawa ni habari njema sana kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa sababu Zuchu amepitia vita kali sana. Zuchu hakupatana kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, tuliona hivyo, lakini pia tumeona hata juzi hapa kupitia interview mama Diamond Platnumz alifunguka kwamba yeye amfahamu kabisa Zuchu, amtambui Zuchu kama mpenzi wa Diamond Platnumz. Na kwa bahati mbaya sana hatukuona hata Diamond Platnumz akijitokeza hadharani kwa kumtetea Zuchu kwamba huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mke wangu na vitu kama hivyo. Lakini leo hii Diamond Platnumz ameona isiwe kesi, kwa nini aendelee kudanganya Watanzania kwamba anampenda Zuchu huku hamtaki kabisa Zuchu na anaona ni bora aweze kuendelea na mwanamke mwingine. Unajua kuna interview moja ambayo Diamond Platnumz alishawahi kufanyiwa mwaka 2021 pale alifunguka kwamba kuna kipindi ambacho familia yake ilimtafutia mwanamke ambaye anajua dini na walikuwa serious kabisa na issue za ndoa na vitu kama hivyo, lakini kwa baadaye ilishindwa kuendelea kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa busy sana na issue zake za muziki, hivyo familia ya yule mwanamke ambaye Diamond Platnumz alitafutiwa ikakataa na ikaona ni bora tu msanii Diamond Platnumz aweze kuachana na yule mwanamke. Na baada ya hapo Diamond Platnumz akaanzisha mahusiano yake na Zuchu. Sasa mama Diamond Platnumz inaonekana alikuwa hapendi kabisa Diamond Platnumz kuwa na Zuchu. Nia yake mama Diamond Platnumz ni Diamond aweze kuwa na yule mwanamke ambaye alitafutiwa kipindi kile cha 2021 na waweze kufunga ndoa. Na baada ya hapo mama Diamond Platnumz anatamani sana Diamond Platnumz aweze kumuoa mwanamke ambaye yeye ndiye ambaye atamchagulia. Sasa bwana, leo hii kupitia Instagram ya Diamond Platnumz ameweza kuandika maneno haya hapa. Ameandika, kama hautaweza kufanya hivyo, kuna mwingine ataweza kufanya. Hilo ndio jambo ambalo Diamond Platnumz ameliandika moja kwa moja kupitia Instagram, na wadadisi na wachunguzi wa mambo ya udaku moja kwa moja wamegundua kwamba hapa Diamond Platnumz anamaanisha maneno yafuatayo. Yaani kwamba kama hutoweza kunizalia, ataweza kunizalia mwanamke mwingine, au kama hauko tayari kunifanyia jambo fulani, atanifanyia jambo fulani mwanamke mwingine. Na ujumbe huu ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amechoka na ameamua kutafuta mwanamke mwingine, ameamua kusonga mbele kabisa, kwa sababu Zuchu pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo Zuchu hataki kabisa kumfanyia Diamond Platnumz, ikiwemo kumbebea ujauzito au kufunga ndoa au kufanya jambo jingine kabisa ambalo msanii Diamond Platnumz analihitaji, lakini Zuchu hayuko tayari, na Diamond Platnumz anasema okay, usiwaze kabisa, mimi niko tayari kutafuta mwanamke mwingine ambaye yuko tayari kunifanyia jambo ambalo ninalihitaji. Asilimia kubwa ya watu wengi wamehisi labda pengine hapa Diamond Platnumz alikuwa anahitaji mtoto kutoka kwa Zuchu, lakini Zuchu anasema kwamba sasa hivi siko tayari au itabidi tufunge kwanza ndoa ili niweze kukubebea mimba na vitu kama hivyo. Lakini msanii Diamond Platnumz anasema usiwaze tena, kama wewe hutaki, kuna mwingine anahitaji kufanya hivyo na mimi nitaendelea na huyu mwanamke mwingine. Sasa hapo ndipo ambapo watu wengi wanahisi kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amechoka kabisa, na hadi Diamond Platnumz kuposti vitu kama hivyo. Unajua Diamond Platnumz sio mtu wa kuposti sana maneno, lakini hadi kuona ameposti vitu hivi ujue kabisa amechoka na anahitaji kusonga mbele, na ndio maana amemtaarifu tu Zuchu kwamba sasa hivi niko tayari kumtafuta mtu mwingine ambaye ataweza kufanya lile jambo ambalo wewe huwezi kunifanyia. Unajua Zuchu amekuwa akionywa sana kwamba chunga sana usiweze kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz, piga ua usiweze kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Ni kweli ni jambo ambalo tumekuwa tukimshauri Zuchu kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunajua tabia ya Diamond Platnumz kwamba ukimbebea tu ujauzito na baada ya kumzalia inakuwa ni ngumu sana ya yeye kuendelea na wewe. Hilo ni jambo ambalo tumeliona kwa Tanasha Donna, tumeliona kwa Zari baada tu ya Zari pamoja na Tanasha Donna kumzalia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alipoteza ladha kabisa na hawa wanawake na hakuweza kabisa kuendelea na hawa wanawake. Ndio maana watu wengi sana wanamsihi Zuchu kwamba Zuchu, itabidi kamwe usiweze kumbebea mimba Diamond Platnumz, na msanii Diamond Platnumz anasema isiwe shida, mimi nitatafuta mwanamke mwingine ambaye yuko tayari kufanya jambo hili. Sasa kwa namna ambavyo namjua mama Diamond Platnumz, akiona posti hii lazima aweze kufurahi kuona kwamba hatimaye kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji muda mrefu sasa hivi kimekamilika. Mama Diamond Platnumz hataki kabisa Zuchu na Diamond Platnumz Waweze kuwa katika mahusiano ya amani, waweze kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hapo chini ningetamani sana kukusikia una ushauri gani kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na unahisi posti hii ya Diamond Platnumz inamlenga nani haswa? Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.